Wanawake kando, wanawake tukae kando, wanawake kae kando.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama alivyosema mzee wangu Sheikh Babu Ali, ana furaha nyingi, lakini sisi tuna furaha nyingi zaidi kwa sababu nyinyi watoto wetu na yaliyofanyika tuyaona. Alhamdulillah, kujitolea kwenu kweli yatakikana, kama alivyosema yale mambo manne mwayatie mazingatio. Kwa hakika hili jambo la hili youth sisi tulianzisha pia siku za nyuma, lakini bahati mbaya halikuendelea. Lakini natumai mara hii kwa vile nyinyi wenyewe mko tayari kusimama katika mambo haya na tutawapa nafasi kama sisi, kama alivyosema, mna mtu ubavuni, sisi tuko nyuma, tuko ubavuni kwenu, hatutawawacha. Kwa hivyo tuwaomba hii fursa mmepawa na mnataka muishike vizuri, na inshallah tutakwenda mbio na nyinyi tuone kwa tumefaulu. Haya ya sasa ni kama ni mpita ndia tu, lakini yataka na maisha ya mbeleni ambayo tutarajia inshallah. Asante, shukrani.
Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi sina mengi, I think for now mimi ni kama bypasser. Wajua kila kitu ukimweka Mungu mbele utafaulu. The only thing, mweke Mungu mbele, muwe na umoja, mwaka sa team, tutafaulu tu. Alafu nani amesema hatuwezi? Nani amesema hatuwezi? Nani? Nani amesema hatuwezi? Wajua hiyo, ngoja basi. Hiyo ni mentality tu. Ni mentality ambayo imetumika centuries and centuries kwamba wapwani hawawe, lakini at this time we want to prove them we can. Lakini kushinda hii battle, we work as a team, tupendane, sawa, tushauriane. Let's have one goal. Let's have one goal. Tuwe na ile agenda ambayo mmeamua mnataka kuifuata, let's go with it. And inshallah tutawin. Lakini the main thing, mweke Mungu mbele. Tuswali, tuombeni, tufanyeni kazi kwa bidii, tusikose kazi. Wao wenyewe wanashangaa anaposema mzee wetu hapa, wallahi I've proved it. Mimi niko kwa social media 24/7. Watu wa kutoka bara wenyewe they are satisfied with what we are doing. Wanashangaa, wanasema hata sidhani kama wale ni watoto wa Old Town wale. Nafikiri ni imported wale, watu wameletwa. Lakini they have proved themselves na sisi tuoneshe bidii zaidi, inshallah tutafaulu. Bora tu tuwe na teamwork tu, sawa, umoja. Sawa ndugu zangu, na asante.
Jazakumullah khair inshallah. Tumefurahi sote inshallah. Mwenyezi Mungu atulie mwafaka inshallah.
Jamaa, assalamu alaikum warahmatullah.
Watu Salam
Mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu mwanzo kwa kutupa hii fursa hii hapa na viongozi wetu, wazee wetu wa hapa. Mimi la kuanzia nawapa shukurani kwa kuja kutufungua akili na kutupa mwelekeo, na tuna imani kwa kuanzia muda huu mko na sisi, na kuanzia kitambo mko na sisi, ila alikuwa hatujapata fursa ya kukutana.
inshallah.
Leo hii Mwenyezi Mungu ametupa fursa hii, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi na tuendelee kupendana. Umoja ndo kila kitu kabisa, na tusiende na hamasa, tuende na hamasa za kikweli za kuongozana. Siku zote tuende na hamasa za kuongozana, tusiende na hamasa mbaya mbaya, kama wazee wetu walivyotueleza hapa, viongozi wetu. Siku zote chagua mtu unaenda naye, groups ambazo tunazotembea nazo siku zote, kabla hujaenda fikiria, yupi naitembea naye, tembea naye huyu, je, kuna manufaa nitapata baina mimi na yeye, au tutaongozana vipi mbeleni? Kwa hivyo jamaa, alhamdulillah, natoa shukurani kwa wazee wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuwaleta tupate kuendelezana.
Inshallah. Sawa, shukran. Shukran.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo ni siku njema sana na ni siku kubwa sana Mwenyezi Mungu kutujalia kwa tumekwenda kuita mwitiko na mwitiko ukatukubali. Mwenyezi Mungu awape umri wageni wetu walokuja, awape kila nguvu na kheri ambazo zitakazowapa kwa Kuwapa nguvu za kuja
Amin. Tuhamasisha.
kutuhamasisha kwa kila mtu.
Tayib.
Kwa vile haya yote tulioelezwa kwa sani yenu yatieni maanani, tuyapokeni kwa utaratibu, tukaeni kama ndugu, tukaeni kama families, unaona, tuelewane tuenda wapi na twataka nini. Kwa hisani zenu, kama tulivyoambiwa, tumwekeni Mungu mbele. Hakuna kitu mlango wa kheri ina ufunguo wa kheri kama swala. Swala ndio mwongozo wako wa ufunguo wa kila kitu. Usijiwaze kwa mimi sina elimu, sina nini. Kusoma ni kutoka ujingani, lakini akili munazo.
Tayib.
Unaona? Kusoma ni kutoa tu ujingani, lakini sio kwa kuwa wewe huna ati mimi sikusoma nitafanya nini. Hapana, akili bado unayo. Mwenyezi Mungu amekuweka mpaka uhai ule ulionao, bado yeye ajua wewe uenda wapi, lakini ni wewe mwenyewe ujizingatie, na kama una matatizo uje ufuate wazee kama sisi au kama hawa tulioalika wageni wetu. Kwa hivyo kwa sani zenu haya mambo atieni maanani na muwe na moyo wa kufikiria ya kheri. Asantum.
Shukran. Jazakallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma in kana rizquna fis samai faanzilna wa in kana fil ardi fa akhrijna wa in kana ba'idan faqarribna wa in kana qariban fayassirna wa in kana qalilan fakathirna wa in kana kathiran fabarik lana fihi. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih shabab almuslimin. Allahumma aslih shabab almuslimin. Allahumma aslih shabab almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Rabbana taqabbal du'a برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.